Nafila nyingine dhatu sabab ni sunnatul wudhu, sunna ya kutawadha. Hii inajulikana kadhalika. Hii ndio sunna kubwa ambayo ilikuwa ni sababu ya Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu an yadkhula aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa peponi, akasikia sauti ya miguu ya mtu anatembea nyuma, akimwangalia ni Bilal. Akamwambia Bilal, nimesikia sauti ya miguu yako unatembea peponi, hebu nieleze amali gani kubwa ambayo umeifanya ewe Bilal? Qala ya Rasulullah, hakuna amali kubwa ambayo nimeifanya tangu nisilimu isipokuwa kwamba kila nikitawadha na swali swala ya sunna. Hii inaitwa sunnatul wudhu. Na dalili yake sunna hii ya wudhu hadith Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Baada ya kutawadha Uthman bin Affan mbele ya tabi'ina na baadhi ya masahaba, alikuwa anawafundisha amaliyan, anawafundisha practical namna ya kutawadha Uthman bin Affan, wudhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuwafundisha kisha akawaambia kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kutawadha namna hii alisema, man tawaddaa nahwa au mithla wudhu'i hadha thumma salla rak'atayn la yuhaddithu fihima nafsahu. Ha, ايش الجزاء؟ من توضأ نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه. Yule atakayetawadha kama hivi mimi nilivyotawadha. Ukitaka kujua alitawadha vipi, tazama hadithi ya Humran an Uthman bin Affan, alitawadha kama alivyotawadha Mtume. Tushaeleza hapa katika vikao vya nyuma vilipita nyuma huko, tueleza udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tulitumia kifaa hichi hapa cha projector ili kueleza maneno haya kwa kirefu, maana ilikuwa ni uzito kupeleka watu kule sehemu ya kutawadha. Ilikuwa haya si munasib na si muyassar kutukua jumuu minan nas ati kuonesha pale kama alivyofanya Uthman bin Affan. Kwa hivyo tukaona kwa sababu ya jamhara ya nas tukaweka hii projector ili kuweza kuelezea masala ya haya ya wudhu. Walillahi alhamd. Baada ya kutaja hivi kwamba atakayetawadha kama hivi nilivyotawadha, kisha akaswali rak'a mbili, ndio hizo sunnatul wudhu. Akaswali rak'a mbili, ndani ya zile rak'a mbili akili yake na fahamu yake isitoke katika swala. Yani asizungumze na nafsi yake katika swala, iwe ni swala rak'a mbili ambazo ndani yake mna khushu'u kubwa ndani ya zile rak'a mbili. Usianze kuswali akili inakwenda huku, fahamu inakwenda huku, mara wenda huku, hata ukitoa salamu hujui umeswali nini wala umesoma nini wala nini. Kama vile swala zetu leo, wallahu almusta'an. Allah subhanahu wa ta'ala tusamih ya ikhwan. Swala zetu zina matatizo sana. Zina matatizo sana. Kama kuna wakati wa kuomba istighfari kwa wingi na kuswali swala sunna za sunna kwa wingi ambazo zinakamilisha na zinajaza jaza mapengo ya faridha, basi ni wakati huu wetu wa leo ya ikhwan. Maana pale kuanzia ukipiga takbiratul ihram ndipo shaitani anaanza safari yake na wewe. Anakupeleka huku, anakupeleka huku, anakupeleka huku, anakuozesha kila aina mwanamke. Ukitoka ushawacha kama wanawake wanne, watano, sita. Umeoa ukawacha. Watoto ushawapeleka shule ukawaregesha, ushawapeleka skuli wengine ukawatoa na madrasa na kadha. Shughuli zako zote. Tena chunguza matatizo huyatatui isipokuwa katika swala. Maana ndipo pale ambapo shetani anakusubiri. Sasa katika hii sunna sala Mtume anasema alayhi salatu wasalam, man tawaddaa nahwa wudu'i hadha thumma salla rak'atayn la yuhaddithu fihima nafsahu, azungumze na nafsi yake ndani ya zile rak'a mbili, ma jazaa'u ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe madhambi yake yote. Angalia ya ikhwan, ghufranu dhunub, madhambi yako yote ya nyuma yaliyopita Allah anayasamehe kwa rak'a mbili za sunna za udhu. Ukishatawadha unaswali rak'a mbili sunna ya udhu, rak'a mbili, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ndio moja katika mambo mahsusi ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulinganisha na umma zilizopita ni hili jambo kwamba umma huu umebarikiwa, Allah ameujalia umma huu kwamba unafanya amali ndogo lakini thawab na jazaa na al-ajr ma hu a'zam na akbar min al-amal. Wewe angalia raka mbili za sunna hizi, raka mbili, ايش الجزاء؟ غفر له ما تقدم من ذنبه. هذا خاص Bi ummati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nashkuruk wa nahmaduk ala hadhihi an-ni'ma al-'azima.